Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lau kama mwanamke angelikuwa yuwajua haki ya mumewe, asingelikaa chini wakati mumewe yuwala ghadaa yake mpaka amalize kula yule mumewe.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala rasulihil amin Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Leo ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa Jumada al-Akhira mwaka 1440, darsa ya risala Sifatu az-Zawjati as-Saliha. Tulifikia na orodha ya sifa za mke mwema, tukamalizia sifa ya 10, tarku la'n, kuacha kulani. Na leo biidhnillahi ta'ala tutaingia katika sifa ya 11. Qala shukru az-zawji ala ma yuqaddimuhu min khairin wa ihsanin li zawjatihi, وذلك بالقول الحسن وبطاعتها له بالمعروف وعدم نسيان إحسانه واجتناب جحده، فإن هذا من موجبات دخول النار. Katika sifa za mwanamke mwema ni apambike na sifa ya kumshukuru mume wake kwa yale anayoyatanguliza kwake katika kheri na wema, na kumshukuru yule mume hupatikana kwa kuzungumza maneno mazuri, bilqauli alhasan, kwa maneno mazuri, bimaana mshukuru mume wake kwa kumtamkia na kumuonyesha kuwa amshukuru kwa ule wema aliyomfanyia. Wa bita'atiha lahu bilma'ruf, kadhalika kumshukuru yule mume hulazimu kumtii yule mume katika wema, katika kheri, anapomwamrisha jambo la kheri. Haitoshelezi kuzungumza kwa mdomo peke yake kuwa mimi nakushukuru sana, kisha anapoamrisha yule mume jambo ikawa yule mke atakhalifu, asimtii mumewe anapoamrishwa jambo la kheri au kukatazwa jambo la shari. Wa adami nisyani ihsanihi wajtinabi jahdihi, na achunge kutosahau wema wake na kujiepusha sana na kukanusha wema wa mume wake. Fa inna hadha min mujibati dukhuli an-nar, kitendo cha kukataa na kukanusha wema wa mume ni katika vitendo ambavyo humwajibishia mwanamke kuingizwa motoni, waliyadhu billah. Kwa hiyo sifa hii nzuri watakikana wajipambe wanawake kwa waume zao, kuwashukuru waume kwa kile walichowafanyia katika kheri na ihsani. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, uritu an-nar, nimeonyeshwa moto. Na hili ni tukio lililotokea katika salatu al-kusuf, alivyokuwa Mtume sallam akiwasalisha masahaba wake, kumepatwa jua au mwezi, akawasalisha Mtume sallam masahaba salatu al-kusuf. Katika ile sala yake kuna wakati akarudi nyuma Mtume sallam, masahaba wakawa muona Mtume sallam yurudi nyuma haraka kama azuia kitu, kisha wakamuona asonga mbele kama ataka kushika kitu. Masahaba baada ya sala wakahutubiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akawaeleza sababu ya yeye kurudi nyuma na sababu ya yeye kusonga mbele kama kuna kitu ataka kushika. Katika sababu ya yeye kurudi nyuma akataja kuwa uritu nar, nimeonyeshwa moto, sijaona mandhari inautishia kama hiyo, na ndio maana akarudi nyuma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala uritu nar fa idha aktharu ahliha an-nisa yakfurna, mara nikitizama nikaona wengi katika watu wa motoni ni wanawake wakufuru. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam huu ni uslub ameutumia kwa kukusudia, akasema kuwa wakufuru. Sababu moja kwa moja wakisikia neno wakufuru akili yao itakwenda kuwa watoka katika Uislamu, na bila shaka watataka kujua, je, watoka katika Uislamu au ni vipi? Wakufuru namna gani? Kwa njia gani waingia kwenye kufuru? Kwa hivyo ile tatallu na kutaka kujua kwa nini wakufuru, Mtume sallam alikuwa ataka hilo jambo liwe kwa wanawake ili wasikilize vizuri kwa makini. Hapo hapo akina mama hawakuchelewa. Qila ayakfurna billah, je, wanawake wamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala? Qal, Mtume sallam akamwambia yakfurna al-ashir, ni wenye kukanusha wema wa waume zao. Wayakfurna al-ihsan, ni wenye kukanusha wema ihsan. Law ahsanta ila ihdahunna ad-dahr, ay al-umra kullahu, lau kama utamfanyia wema huyu mwanamke, na hii ni wale ambao wataingia katika sifa hii, umri wako wote kuanzia ujana wako wewe uanze kuoa mpaka katika utu uzima wako, basi umekuwa na wajukuu, wamfanyia wema tu. Thumma ra'at minka shay'a, ay shay'an takrahuhu, kisha akaona kwako jambo ambalo alichukia, alipendi. Qalat, utamsikia akisema ma ra'aytu minka khairan qattu, sijabahatika bwana kupata mume, sijaona kheri yoyote kwa mume huyu maisha yangu, mmepoteza umri wangu tu. Shaona wengine nasema napoteza ujana wangu tu, lakini hakuna kheri yoyote niliyoiona kwa mume huyu. Akasahau mema yote aliyofanyiwa katika umri wake wote yule mume aliyomfanyia. Yeye peke yake ndio ampoteza ujana wake. Yule mume kwenda mbio huku na huku mpaka mgongo umpeta, yule hajafanya lolote yule. Yule alikuwa hapotezi ujana wake kwa ajili ya kuhakikisha kuwa ndani ya nyumba yake kuko sawa, enda mbio kulia kushoto, kisha juu yake hii ndiyo jaza yake. Na hii ni katika sababu za wengi katika wanawake kuingia motoni. Na sijui kwa nini, pamoja na hadithi hizi ambazo ziko wazi, utawasikia baadhi ya akina mama hawapendi kusikia maneno haya. Wallahi hawapendi, hawataki kuyasikia haya maneno. Kwa nini? Wasema yao tu. Utasikia kusema hivyo, wasema yao tu hao, natakia nini mimi kusikiza, wala siyafuati. Wengi katika nyinyi mtaingia motoni wa aina hii kwa sababu ya kukufuru neema na ihsani ya waume zenu. Wewe fanya ufidhuli kwa mumewe, usimtii mumewe. Akikuudhi kidogo tamka haswa, kwani una kheri gani mume wewe? Huna kheri yoyote. Lakini ujue matamshi hayo ni sababu kubwa ya kukuingiza motoni, waliyadhu billah. Sababu kubwa sana ya kukuingiza motoni. Na haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. So mara nyingi utapata hili jambo likitokea. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akasema, la yanzuru Allahu ila imra'atin la tashkuru li zawjiha wa hiya la tastaghni anhu. An-nadhar sifatun fi'liyya lillahi ta'ala. Kule kuangalia ni sifa ya kitendo Allah subhanahu wa ta'ala hufanya anapotaka. Maana haya maneno ni kuwa Allah hatomtizama kutizama ambako ndani yake kutakuwa na rahma huyu mwanamke huyu ambaye hamshukuru mumewe. Aslan kushukuru wema wa yule anayekufanyia wema ni jambo ambalo limeamrishwa kisheria, ni wajibu kumshukuru yule aliyekufanyia wema. Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa azungumzia haki za wazazi akasema, anishkurli waliwalidayka, nishukuru mimi na uwashukuru wazazi wako. Na akasema Mtume sallam, man la yashkuru nnas la yashkuru Allah, yule ambaye hashukuru watu basi huyu hamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu Allah amewajalia wale watu ni sababu ya yeye kufikiwa na ule wema. Kwa hiyo ikiwa hata shukuru, basi amshukuru yule ambaye amemfikishia ule wema subhanahu wa ta'ala. Hii ni am kwa kila yeyote atakayekufanyia wema, ni lazima umshukuru. Na ikifikia baina ya mume na mke, basi hapa ni zaidi, kwa sababu ule wema wa mume ni wa kila siku, amfanyia daima wema. Kwa mwanamke ambaye hamshukuru mumewe kwa ule wema anaomfanyia, huyu Allah subhanahu wa ta'ala hamtizami kwa mtizamo ambao ndani yake kutakuwa na rahma. Wa hiya la tastaghni anhu, bimaana yeye yuwajua ndani ya nafsi yake, tuqiru kuwa huu wema anaonifanyia mume wangu mimi sijatosheleka nao, yani bimaana namuhitaji bado, na haya mengi anaonifanyia mimi nayahitaji, lakini ajifanya kama haoni. Wajua ukiwaonyesha washukuru hawa watakwenda kukuongezea mke hawa. Sikia maneno kama wakipumbavu yakizungumzwa, hawa ukijifanya washukuru hawa waketi wakidanganyana na maneno ya ufisidifu kama hayo. Utaona na maneno kama hayo, huyo amtia maneno huyu, huyo amtia maneno, haswa katika sehemu ambazo mara nyingi utakuta wanawake hawana kazi za kufanya. Bimaana ajishughulishi katika jambo ambalo lina faida yake ya kidunia wala faida yake ya kiakhira, amekaa tu. Kuna wanawake akitoka ndani ya nyumba asubuhi ni kugota huku na kugota kule, vipi Kwaendeleaje? Kisha atie unsikia, atie maneno pale ndani, aike maneno pengine jisali zima azungumze huo, atie fitna pale na maneno ya kijinga kijinga, kisha atoke ende nyumba nyingine, anda kwenda nenda kwa sahiba wangu fulani, huenda kwa fulani, atoka pale enda kwa fulani, kisha rudi. Kazi yake hiyo. Akishafanya uharibifu katika hivi vijumba vote, kisha rudi zake nyumbani. Uharibifu wako watu wa aina hii. Au ashasikia kuna utesi baina ya watu wawili, basi atachukua maneno huku apeleke huku, achukue huku apeleke huku. Unsikia? Basi utafikiri alikuwepo. Ni kama watu wengine wao wanichekesha kweli. Yaweza kutokea accident wakafa watu wote pale ndani. Wajue nkwendaje? Yule dereva pale alikuwepo akakueleza wewe? Ama hamjaona nyinyi? Wajua alikuwa ataka kukona hivi kisha akapiga hivi, basi ndo akamalizwa. Alikuwepo akakueleza wewe, unkwenda unampata maiti. Sasa utapata wako wengine ambao waeleza jambo ambalo yeye hakukuwepo kule, lakini akatia fitna, kisha wamkuta ghafla mwanamke asia kwa mume wake, si mtiifu kwa mume wake, nini? Fulani alikuwa ajifanye yuamsikiliza, angalia vile alivyofanyika, katokea hivi na hivi na hivi. Kumbe ni maneno ya kubuni ambayo hakuna faida yote ndani yake. Hawa wenye tabia hii wakome. Waqarna fi buyutikunna, tosheleka na kukaa ndani ya nyumba yako. Alafu hawa ndio wale, kuna darasa zaendelea za kina mama mahali fulani, nenda kasome. Wakati uko wapi mwanangu, na ulezi na watoto, kupika, kupakua, sio kufanya hivi. Aweza kupa kazi ukafikiria kuanzia asubuhi mpaka jioni, hana muda huyo kabisa, hana muda. Lakini ataketi masaa mawili matatu katika simu, achati umbea mtupu, peleka huko peleka huko. Wallahu almusta'an. Kwa hivyo mwanamke ni lazima amshukuru mumewe kwa ule wema anaomfanyia. Shukuru tu. Si mnaeka siku moja tu ati Father's Day, siku moja mwaka mzima ati Father's Day. Leo lazima tuwakumbuke mababa leo. Sababu mababa wanapata tabu, wanapata hivi na hivi. Alafu kaona jamaa zetu pia kwa kuiga Mayahudi na Manasara, na wao pia wakaingia katika mtego huo. Siku ya baba leo na siku zote mkumbuki mbona? Hamjui kama siku zote kuwa yopata tabu, yafanya kazi, Allah anamjaalia yeye ndiyo sababu ya nyinyi kupata riziki katika nyumba, mkamshukuru siku zote, angalau kujaribu kulipa ule wema aliofanya. Lakini ukamwona mtu ni kana kwamba hajui wala haoni ule wema anaofanya yule mume, na hii ni hatari sana. Wallahu almusta'an. Sifa inayofuata, la takhla malabisaha fi ghairi baiti zawjiha. Uislamu umemwamrisha mwanamke kujistiri mpaka kumwamrisha afunike mpaka uso wake asionekane. Amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Na hii yote ni kwa sababu ya kuondoa sababu zozote zitakazowapeleka watu katika uchafu. Kwa hivyo sheria ikamuhifadhi yule mwanamke kwa kumletea maamrisho haya, ili asije akawa ni sababu ya kuleta ufisadi katika mujtamaa. Na hapa akazungumza sifa, wengine mtu akashangaa, la takhla malabisaha fi ghairi baiti zawjiha, hatoi nguo zake katika nyumba isiyokuwa ya mumewe. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ayyuma imra'atin naza'at thiyabaha fi ghairi baitiha kharaqa Allahu azza wa jalla anha sitrahu.
Mwanamke yoyote ambaye atatoa nguo zake katika nyumba isiyokuwa ya mumewe, Allah subhanahu wa ta'ala ataiondoa ile stara baina yake na yule mwanamke. Bimaana yule mwanamke hatakuwa tena na haya, yule mwanamke hatojua tena kujistiri na mengineo. Na hili maana yake ni kuwa mwanamke haijuzu kwake yeye kuonyesha sehemu yoyote ambayo haijuzu kuionyesha pasi na ndani ya nyumba ya mume wake. Ni wangapi leo katika wanawake ambao hutoka wakiwa wamejipamba kabisa, kisha atoka nje ya nyumba yake, kila mwanamume anayemwona njiani amtizama yeye, au akavaa nguo ambazo si sawa, hazina stara, akawa atembea barabarani, kila anayemwona amtizama. Huyu aingia katika hukumu hii, ni kama aliyetoa nguo zake, sababu kutoa nguo hapa bimaana kutojistiri katika zile sehemu ambazo ni wajibu wake kujistiri. Akatoka tembea kujistiri, akawa sababu ya fitna, na pengine wengine wakafanya kusudi hivyo ili kuwavutia waume wengine, waliyadhu billah, na yeye ana mumewe nyumbani. Na hii ni sifa mbovu sana kusifika nayo mwanamke, waliyadhu billah, haswa kwenye maharusi haya yetu humu ndani humu akifanyika humu, haya mambo utayaona sana. Yani waweza kuona wanawake, Allahu akbar, wamevaa ovyo kabisa, hakujistiri kabisa, huenda enda harusini amejipamba na shilingi 5,000 labda, kule kujipamba kwake tu, na alizitoa mume hizo, na hata siku moja pengine labda hasifanyie mume wake jambo kama hili, kila katoka amepaka vitu ambavyo vya kujipaka wanawake, vya kujipamba, kila anayemuona njiani amtizama yeye. Na hili lipo sana mpaka usiku, wakati mwingine utaona watoka maharusini wakiwa katika hali kama hiyo. Enyi wanawake, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ni uovu mkubwa huu, waliyadhu billah, ni ufisadi katika mujtama, na ni sababu ya mwanamke kupokonywa tabia ya haya, ikamuondoka katika moyo wake, akawa hajali yeye kujiwacha wazi mbele ya wasiokuwa waume zao. Qala al-Munawi rahimahullah, kharaqa Allahu azza wa jalla anha sitrahu li'annaha lamma lam tuhafidh ala ma umirat bihi min at-tasatturi 'an al-ajanib juziyat bidhalika, kwa sababu kwa kuwa hakujihifadhi huyu mwanamke kwa kile ambacho ameamrishwa kujistiri kutokamana na wanaume wasiokuwa waume zao, ikawa malipo yake ni haya. Allah subhanahu wa ta'ala huondoa stara yake, bimaana atakuwa hajali tena kujistiri wala hana haya. Na ndio maana leo watu huzungumza wakasema wanawake wamekuwa hawana haya. Si wote, lakini wapo hawajali. Kuanzia wasichana utawaona wadogo ndio waanza kukua, ukamwona msichana hajali kujistiri yeye, akitembea barabarani aweza kutembea katikati ya barabara apigane makumbo na wanaume, wala hajali. Kuna mara ilikuwa hili jambo limekithiri, sijui kama laendelea hivyo hivyo, watoto wa kike hukunja yale mabuibui yao yale kama mtu anayetaka kupigana ngumi, mikono yote miwili, Nafikiri dhahira ilikuwa imekithiri, imeenea. Atoa kulia na kushoto vya kunja, kisha akitembea anadunda kabisa kama mwanamume vile. Wewe utaangalia chini upite kando hivi, umpishe yeye. Na yeye akutizama hivi macho makavu, hata ajali. Kwa nini amekuwa hivyo? Kwa sababu ya kutojistiri. Kule kutojistiri kwake Allah subhanahu wa ta'ala akaiondoa haya katika moyo wake. Waljazau min jinsi al-amal, aljazau min jinsi al-amal, malipo kulingana na amali yao. والظاهر أن نزع الثياب عبارة عن تكشفها للأجنبي لينال منها الجماع أو مقدماته. المناوي يسمى na dhahir ni kuwa kule kutoa nguo ni ibara ya kujiweka wazi kwa wanaume wa nje ajanib, ili wapate kuvutiwa wafanye uchafu wa zina au utangulizi wa uchafu wa zina. Bikhilafi ma law naza'a thiyabaha baina nisa'in ma'a almuhafadhati ala sitri alawra, kinyume na lau kama atatoa nguo zake kwa mfano baina ya wanawake wenzake pamoja na kujistiri aura yake. Idh la wajha lidukhuliha fi hadha alwa'id, ikiwa ni hivyo hakuna waji ya kuingia katika makamio haya. Na hili utaliona katika maharusi pia. Kuna baadhi ya maharusi ya ajabu, eti aletwa kameraman mwanamume apige picha na kuvuta video wanawake wa watu. Kwa nini? Yule yuwajulia, yule yuwajulia sana, yule kazi yake miaka mingi yule ndio iwawekwa yeye kazi yake kufanya nini? Kupiga mapicha wake za watu. Kwa ukaona ili jambo la enea, na wanawake kule ndani wametoa mabuibui yao, wametoa kama alikuwa mvaa jilbaba akitoka nyumbani ametoa. Sasa wataona vipi nywele zake alivyozitengeza? Na wataona vipi nguo alionunua ya 30,000 ama 20,000? Wataona vipi ikiwa hakutoa? Na nguo yenyewe sasa ni nusu uchi, nguo hiyo, nguo za ajabu ajabu za valiwa. Na hapa anayevuta video nani? Tuseme si mwanamume. Siku hizi hizi simu zina aibu sana. Utawakuta wanawake wavuta na wao video, kisha waenda wakionyesha waume zao, hawana haya. Au kuna sijui ile waita nini ile Snapchat sijui, wavutwa huku waonekana live. Mke wako wewe waweza kumuona, usishangae. Mke wangu, ehe, mke wako huyo. Ndio hivyo, ulimwengu mzima wamtizama. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Kisha je kuambia hawa wanzidi kila kitu haramu tu. Kuna adhabu kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuna adhabu, huwezi. We jaribu kitu kimoja tu, chukua mshumaa alafu uwashe kabla hujenda harusini, kwa hisani zako mama. Chukua mshumaa uwashe, weka kidole chako hivi kama nusu saa juu ya ule mshumaa, nyingi dakika moja, dakika moja weka kidole chako juu ya mshumaa. Ukiweza kuzuia dakika moja, nenda harusini, kafanyeni hivyo vituko vyenu, dakika moja tu. Sasa ikiwa moto wa mshumaa we huwezi, kweli utauweza moto wa Allah subhanahu wa ta'ala? Waume hawauwezi, utaweza wewe mja dhaifu mwanamke? Usifanye jeuri katika hukumu za Allah subhanahu wa ta'ala na hukumu za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kule mbele kuna akhira, kuna mauti. Na sisi upande wetu waume, hebu watu wazinduke. Haya maharusi makubwa makubwa na nini na balaa ya nini? Lakini tutawadhibiti. Huwezi wewe kudhibiti mtu, huwezi.
Utawadhibiti wangapi? Huna uwezo huo. Kupamba sijui nini, jiholi kubwa, sifa nyingi, ukitoka pale ain, hasad, kila kitu ishampata. Au korofi mtupu tu, mwezi wasikia jamaa wanishindwa, na watu wakishindwa waatana. Wajua sheria yetu haijaamua, haijamwekea mtu kama ni lazima abakie naye, basi utasikia wakotu anamuata hivyo, ndio shakwisha. Lakini hajui sababu yake iliyompeleka pale nini. Ni ile israfu walioifanya, wakaingia katika ndoa na israfu na kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi alafu tutaka baraka? Wallahi walikuwa masahaba wakioa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajui. Ndoa imepita, Mtume sallallahu alaihi wasallam amwona Abdurrahman bin Auf ana alama za kuwa huyu ametoka kuoa. Ya ibn Auf, ambia Rasulullah, tazawwajtu imra'atan min al-ansar, nimeoa mwanamke katika Ansar. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia aulim walau bishah. Hivi sahaba huyu aoa leo, usimwambie mtu kama waoa, utakuwa mimi hakunialika, anidharau. Wewe nani wewe? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masahaba waoa hawajui namna walivyokuwa wakifanya harusi zao sahali sahali tu, alhamdulillah, kwa usahali kabisa. Lakini sisi tutaka fujo na nini na wanawake uvaa ovyo, uchafu, ukawa wewe ni sababu ya kubeba madhambi mengi sana yanayofanyika. Hebu watu watizame vizuri hili jambo, pengine labda yaweza kuwa ni sababu ya kuwaokoa wengi katika wanawake kutokana na hizi adhabu. Najua watasema wanzidi wale salala, tushazizoea hizo salala nyingi, salala ipiga shahada, nasikia salala inatoka na ashhadu an la ilaha illallah, afadhali itakuwa bora. Msipige nyingi mkakosa ajira. Lakini ni sababu ya wengi waliyadhu billah kutoa nguo zao, bimaana kutojistiri, ikawa ni sababu ya adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumbakisha sifa moja nimeiweka biidhnillah ta'ala, tutakuja kuizungumzia katika kikao kitakachokuja insha Allah. Naktafi bihadha alqadr wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.